Kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaniwia radhi waheshimiwa wabunge. Sisi wabunge lazima tuwe na uchungu na nchi hii, kwa sababu tumeletwa na kura za wananchi ambao tulikotoka huko wana matatizo ya maji, tunadai mabarabara mabovu, tunadai si TARURA wapewe pesa, sijui nani apewe pesa. Lakini na sisi wabunge vile vile, ndugu zangu, tuwe na moyo wa kumsaidia waziri wa fedha kuhusu matumizi. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku nakwenda kwenye mazoezi. Kila siku nakwenda kwenye mazoezi kasoro Jumapili. Lakini waheshimiwa wabunge hawa wana humu ndio kuna kamati za michezo, mwenyekiti wao yuko Mheshimiwa Ngeleja, na ataniunga mkono mwana mazoezi mwenzangu ambao kila siku tuko naye kwenye mazoezi, Mheshimiwa Naibu Spika, atasema ukweli lilahi hapa leo Jumatatu. Wabunge wako mheshimiwa wanakuangusha, hawendi kwenye mazoezi hata mara moja, ni mara chache sana, wachache sana wanakwenda kwenye mazoezi wasikia kuna safari, Mheshimiwa Spika, kwa sababu wanafuata maslahi. Hawaoni huruma wananchi walioacha kule majumbani kwetu, hawana maji, hawana chochote. Leo nimeshuhudia wanasikia kuna safari ya kwenda Uganda, wamejazana kule Jamhuri Stadium kwa makundi, si wakina mama si wakina baba. Mimi nimewaambia leo naenda kuwachafua bungeni, naenda kusema ukweli bungeni. Mmezidi nyie, waziri wa kukusanya pesa. Huwezi Mheshimiwa Mwenyekiti ukamtuma mtoto wako akutekee maji kwa kutumia Msege, akutekee maji kupitia Msege au Kajungio, maji hayawezi kufika. Sasa ni baadhi ya wabunge hawa ni sawa na Msege, sawa na chujio la kuchujia chai. Kwa hiyo mheshimiwa, kama ndio muhimili wako, sisi ni muhimili, lazima tuchunguze safari za wabunge wa michezo wanapokwenda nje. Watatuletea aibu kubwa, kwa sababu hauwezi kwenda kucheza mpira huna mazoezi, huwezi kuvuta kamba huna mazoezi, huwezi netball bila mazoezi. Hii lazima tuchunguzane ndugu zangu. Sio napiga kelele hatuna maji, hatuna barabara, hatuna umeme, wakati nyie mnapanua mnakwenda kustarehe huko. Hamna faida yoyote kwenda nje.